Hii unayoiona hapa ni detailing ya biaxial eccentric loaded column. Hii ndo reinforcement detail yake. Habari. Hapa leo tunataka kuongea na wewe kuhusiana na ujenzi wa columns za majengo au watu wengine wanaita nguzo, na tunataka kujua nini maana ya nguzo, kwa nini tunaweka nguzo kwenye majengo na nini umuhimu wa nguzo. Column au nguzo kwa simple definition tunaweza tukasema ni kwanza inatakiwa ni vertical building element, alafu pili inatakiwa urefu wake uwe mara nne zaidi ya upana wake. Kwa hiyo building element yote ikiwa na hizo sifa mbili, tayari hiyo building element inaweza kuitwa column. Nimesema ni simple definition. Kwa hiyo column inaweza ikawa ya mbao, inaweza ikawa ya tofali, inaweza ikawa ya steel beam, I mean steel column. Leo tunaongelea hizi za kwetu ambazo tumezitumia. Hizi ni reinforced concrete column. Manake baadaye hapa lazima tutamwaga zege, na hapa unachokiona ni reinforcement ambazo zitakuwa ndani ya hilo zege. Zege inatakiwa liwe na material ambayo ni high quality standard, na ili iweze kupata function ya hii column ikawa safi kabisa. Kitu kingine unaona tumeweka beam pale katikati kwenye ukuta, along the height ya ukuta tumeweka beam. Ile beam unayoiona pale ni kwa sababu tuna span kubwa sana kati ya ukuta na ukuta, na hapa katikati client alisema hataki kuona nguzo. Kwa ile beam imewekwa pale katikati ya ukuta ita support hiyo difference ya hiyo ya span, na itashirikiana na hizi column kuhandle lateral pamoja na gravity loads ambazo zitakuwa imposed ukiwa kwenye second floor. Endelea kuwa nasi upate madini. Karibu.